Ūkwiza nūkūgīsha maana batale ūbūnīlī ūhusi ūkwīnga.
Anasema yawezekana akaondoka pindi tena anaamuliwa kurudi hapa, kwa sababu mizimu haijaruhusu aondoke, ila anakubali kwenda pale. Sasa
Hii ni Moras TV na leo tunakusogezea tukio la mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Shida kutoka wilaya ya Bariadi katika kijiji cha Mwamatondo, na tukio lenyewe liko namna hii, ni kwamba huyu mama alitoka kijiji cha Ng'wang'wali kuja kijiji cha Mwamatondo akaomba hifadhi kwa kutoa sababu kwamba amekuja kwenye kaburi la babu yake, ambapo sasa yeye anadai alielekezwa na mizimu kwa ajili ya kuja kufanya ibada katika kaburi hilo. Kwa hiyo sasa mmiliki wa eneo ambapo hilo kaburi lipo alimpatia eneo kwa ajili ya kujenga nyumba yake ya makazi ya muda, kwa sababu walikubaliana kwa maandishi kwenye uongozi kabisa kwamba baada ya muda fulani basi atakuwa ameondoka, lakini cha ajabu muda umefika hajaondoka. Kwa hiyo sasa yeye anadai hawezi akaondoka kwa sababu mizimu bado haijamwamuru. Kwa hiyo na hii unayoiona ni barua ambayo iliandikwa kama makubaliano juu ya muda gani ambao atakaa, baada ya hapo basi ataondoka kwa hiari yake mwenyewe kama ambavyo amekuja kuomba, basi muungwana alimpatia eneo ili kuendeleza kile ambacho mizimu imemwelekeza. Lakini baada ya muda kuisha, kama ambavyo walikubaliana kwa maandishi ofisini, yeye anadai hawezi akaondoka kwa sababu mizimu haijamwamuru. Kisa chenyewe hiki hapa.
Hii hapa.
Sasa hapa tunaona kaburi. Ili kaburi ni la nani? Wana uhusiano gani na huyu mama?
Hili kaburi ni la mzee Matondo, na Matondo na huyu ni babu yake, yaani ni babu wa pili, kwa sababu ni babu yake kizaa bibi yake, babu yake kizaa bibi yake, ndio kaburi hii hapa. Na huu ulikuwa mti ulikatwa kwa nguvu, kwamba sisi hatutaki kuwa mnaleta sijui makabi yenu hapa. Nikalifikisha mpaka ofisini, ofisi ikaramba chenga. Nikaona hakuna sababu, wakaniambia afanye utaratibu ujenge kaburi ya ndugu yako ijengee. Ndio.
Bwana, utakuwa unajiuliza kwamba sasa huu mkasa imekuwaje? Ni kwamba mkasa wenyewe uko hivi. Huyu mama unayemuona kwenye picha na familia yake alitokea huko kijiji cha Ng'wang'wali akaja maeneo haya, basi akawa ameomba nafasi kwa ajili ya kujihifadhi ili basi aendelee kufanya ibada zake kwenye kaburi ambalo anadai ni la babu yake. Sasa mmiliki wa eneo akawa amempatia eneo ya kuishi. Kama unavyoona hiyo nyumba alijenga kwa ajili ya kujistiri na familia yake. Sasa kuna makubaliano ambayo yalifanyika ya maandishi kama unavyoona kwenye hiyo barua. Hiyo barua ni ya makubaliano ambayo yalifanyika ofisini kabisa. Sasa walipeana muda ambapo walikubaliana kwa maandishi kwamba ikifika baada ya muda fulani basi huyu mama ataondoka. Sasa muda umeenda, muda ukafika wa kuondoka. Sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeyapata kutoka kwenye ofisi ya kata. Sasa muda umefika, mama amegoma, amesema hawezi kaondoka kwa sababu mizimu bado haijamwelekeza kwamba aondoke. Kwa hiyo sasa kulingana kwamba walifanya makubaliano kwa maandishi, kwa hiyo muda umefika, inabidi aondoke. Kwa hiyo mwenye eneo anadai aondoke huyu mama ili atoke, yeye aendelee na shughuli zake hapa. Kwa hiyo baada ya muda sasa mama amekuwa akimsihi aondoke kwa sababu maandishi yenyewe yanajieleza kwamba inatakiwa aondoke. Kwa hiyo kwa baadaye sasa wakawa wamezua hii nyumba ili tu kumshinikiza aondoke. Kwa hiyo kama unavyoona hiyo nyumba hapo imezuliwa paa ili tu kumshinikiza huyu mama aondoke, lakini mama akasema mizimu bado haijamwamuru kutoka hapa, kwa hiyo hawezi kaondoka. Na kusihi usikose mwendelezo wa tukio hili ili kujua, je, mama aliendelea kusikiliza mzimu au alikubaliana na yale maandishi yaliyofanyika ofisini. Tuonane wakati ujao. Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Chao.